Naona kuna Beno, Metacha.
Lakini kwenye kikosi chake cha kwanza kabisa mwalimu alimuita, na hapo Feisal alikuwa katikati ya dimbwi, hana timu.
Mm.
Yaani Yanga hayupo, sawa, wala Azam hayupo,
Ya kipindi kile Azam.
Ndio.
yuko anafanya mazoezi peke yake, alafu mwalimu akamuita kwenye national team.
Mhm. Ndio.
Na mbaya zaidi akampa na mechi na akadondoka mwalimu huyu huyu, na akadondoka dondoka tu pale kiwanjani.
Mwalimu huyu huyu.
Mara baada ya kikosi cha Taifa Stars kuitwa kwenye mchezo wa kufuzu AFCON dhidi ya Algeria, Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka, ni miongoni mwa Watanzania waliohoji kwa nini Feisal hajaitwa katika kikosi hicho, angali alishaitwa wakati huo hana timu yoyote, hayupo Yanga wala hayupo Azam FC. Leo hii amepata timu ya Azam FC lakini hayupo katika kikosi cha Taifa Stars. Jemedari Said Kazumari yeye ameanza kwa kuandika hivi: mtihani wa kwanza tumefeli, tusubiri kuona namna timu itapangwa. Kwenye kuchagua tayari tumeshapuyanga. Kuna wakati unatamani kusema kocha alichaguliwa timu, lakini unajiuliza Oscar Mirambo, Kidau, Dani Msangi, Karia, Nyamlani, Kasongo, Mguto, Halidi etc ndio wamwache Feitoto. Kocha huyo aambiwe sisi kweli mpira hatujui, lakini kujua kwamba miongoni mwetu nani ana nafuu hiyo tunajua. Ndio maana yeye kakuta tumecheza AFCON mbili, tena moja ya kocha mzawa. Aache ubwege. Feisal alikuwa hana timu wala mazoezi, akamuita Stars. Leo sio tu ana timu, lakini anaongoza kufunga mabao na hat-trick juu, ndio hafai. Mwambieni huyo taarifa zake tunazo, hata kwa jirani aliyowavuruga sana, asituletee kichefuchefu. Feisal hata ukisema unajenga timu ya baadaye anafiti kwa ajili ya umri wake. Kiwanjani hakuna kiungo mzawa, eneo lake anazidi. Tumefeli mtihani wa uteuzi wa timu, tusubiri ifuatao. Ukisoma komenti za Gongwazi utawajua tu wanamuhao na Zanzibar Finest. Hii ni nukuu ya Jemedari Said Kazumari akihoji kwa nini Feisal hayupo katika kikosi cha kufuzu mchezo wa AFCON dhidi ya Algeria akati alishawahi kuitwa wakati hana timu.